Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuona muhimu wa kuwahabarisha wananchi wa jiji hili kuhusiana na masuala ya usalama. Kwa ujumla, hali ya jiji la Dar es Salaam iko salama na shughuli nyingi za kiuchumi, lakini za kijamii, pia za kisiasa zinaendelea vizuri. Wananchi wanaendelea kwenda kwenye mikutano mbali mbali ya vyama vya siasa kusikiliza sera mbalimbali, wanakwenda salama na wanarudi salama. Lakini pia wale wanaogombea wamekuwa wakiendelea vizuri na kampeni zao. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeendelea kutimiza majukumu yake ya kubaini, lakini kuzuia na wakati mwingine kutanzua vitendo mbalimbali vya kihalifu. Kazi kubwa ya Jeshi la Polisi kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Polisi na polisi wasaidizi ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Narudia, kazi kubwa ya Jeshi la Polisi kwa mujibu wa sheria iliyolianzisha jeshi hili la polisi pamoja na polisi wasaidizi ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Na kwa ujumla, hali ya jiji la Dar es Salaam imeendelea kuwa salama. Hata hivyo, kumekuwa na ufuatiliaji mbali mbali kuona kwamba hali hii ya usalama inaendelea kuimarika. Kati ya tarehe 3 mpaka tarehe 10 mwezi huu wa Oktoba, Jeshi la Polisi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 4 ambao wanatuhumiwa kuendesha televisheni mtandao. Watuhumiwa hawa wanatuhumiwa kuendesha televisheni mtandao bila kuwa na leseni. Kama mnashuhudia, sheria imeruhusu kuwepo na vyombo vya habari, lakini kwa kufuata misingi ya kisheria ya jinsi ya kuendesha vyombo hivyo. Kwa hiyo waliokamatwa ni pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Jafet Alex Tobias, huyu ni mkazi wa Sabasaba Ukonga. Amekamatwa pia mtu aliyefahamika kwa jina la Joseph Agostino Mabwe, huyu ni mkazi naye wa Sabasaba Ukonga. Hawa wanadaiwa kumiliki TV ambayo imefahamika kwa jina la Wisport. Mtu mwingine watatu aliyekamatwa ni Tegemeo Zakaria Mwenegoha, huyu ni mkazi wa Tabata Ilala, ambaye anatuhumiwa kumiliki kitu kinachoitwa TV Media 2. Mtu wa nne aliyekamatwa amefahamika kwa jina la Elia Constantino Pius, huyu ni mkazi wa Mbezi Juu Kinondoni, ambaye ametuhumiwa kumiliki TV ambayo imefahamika kwa jina la Costa.
Watu hawa wanamiliki TV hizi kinyume cha sheria, bila kusajili na kuendesha shughuli zao kinyume na sheria.